Imani ya shukrani. Mahali popote palipokosa shukrani pana mauti. Anywhere you can't find God, you can't find thanksgiving. And anywhere you can thanksgiving, you can find God there. Why? Thanksgiving is what opens the door. Doors for God to intervene into your situation. Doors for God to manifest himself in your situation. So anywhere you can find God, you can find thanksgiving. And where you can find God is where you can find life. So anywhere lacks thanksgiving, it lacks life. So today we are looking at the value of thanksgiving. Chapter 100 and verse 4. The Bible says, Biblia inasema katika Zaburi 100 mstari wa 4, anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake. Anasema ingieni malangoni mwa Mungu kwa kushukuru. So it is thanksgiving that opens the door for us to meet God. So until we thank him, the door will remain closed. Ni mpaka tumemshukuru Mungu, milango yake haiwezi ikafunguka juu ya maisha yetu. Thanksgiving is what brings God into your life. If you can find someone who is complaining in everything, can't find God there. God, he doesn't stay where complainers they are. God stays where he finds thanksgiving and praise. In the book of Psalms chapter 22 and verse 3, Zaburi 22 mstari wa 3, anasema na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. So God stays where there is thanksgiving and praise. I've been telling you this, that complainers always complicate things. They complicate things. Why? They lack thanksgiving. They lack praise. So if you want to stay with God, stop complaining. Begin to thank God for what He's doing in your life. I know some people, they can say there's nothing that's moving. Sir, you are a liar. Just for if you are breathing, it means now you want to tell us that God is not the one who is helping you to breathe. Thank God for everything. We have been suffering, not because God is not hearing our prayers, but God is always ready to hear our prayer. But what we lack is thanksgiving. So when I come back to my point, John chapter 11 verse 40. Anasema Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari wa 42. Na nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Anasema Baba, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Yesu alitafuta vya kumshukuru Mungu akapata moja. Yaani kwa sababu anisikia tu, Baba asante. Baada ya kushukuru Mungu akadhihirika. Father, thank you because you always hear me. Thanksgiving. Stop complaining. Jesus, he went to the grave of Lazarus. He didn't pray, but he thanked God. He looked for what he will thank for, and he found nothing but what God always do to his life, just to hear. He didn't thank God because God answered his prayer, no, but he thanked God for God heard his voice. Asante kwa kuwa unasikia. So now you are there, and then you are looking for what to thank God for, and you don't find. Just see Jesus, he thanked God just for God, for God's always hear. Only that. It looks simple. It looks like simple, but we always fail to thank him. And because of that, our life is at mess. We pray a lot and we thank God little. But we don't know that thanksgiving is what opened the door for God to come. One day, the prophet Isaiah, he sat down and then he began to think that's what he could thank God for. And then he found out, let him thank God for his, just because of his children. Now see what he says. See what he said. In the book of Isaiah chapter 8 and verse 18. Nianze mstari wa 17 kwa ufahamu zaidi. Anasema, nami nitamngojea Bwana awafiche uso wake nyumba ya Yakobo, nami nitamtazamia. Mstari wa 18. Angalieni mimi sasa na watoto wao niliopewa na Bwana, tu wa ishara na ajabu katika Israeli, zilizotoka kwa Bwana wa majeshi, yeye akaaye katika mlima Sayuni. Kati ya vitu vya muhimu katika maisha yako ni shukrani. Our life have been destroyed because We lack thanksgiving. Zaburi 78 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, wale wa Efraim wenye silaha wapiga upinde walirudi nyuma siku ya vita, hawakuishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake. Mstari wa 11, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha. Namba moja, pasipo shukurani uzima unakoma, kwa sababu mwenye uzima ni Mungu mwenyewe. Mungu akiondoka kwenye maisha ya mtu, uzima umeondoka ndani ya mtu. Mungu akikuacha, Mungu akikuacha umekufa, ni maiti inayotembea. Kukosa shukurani ni kumkosa Mungu, na kama utamkosa Mungu umekosa uzima. Isaya 59 kwanza mstari wa kwanza anasema kwamba mkono wa Mungu ukupungua usipate kuokopa. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu. So chochote kinachomuondoa Mungu kwenye maisha yako, tafadhali kaa nacho mbali. Mungu ni uhai kwako, Mungu ni uzima kwako, Mungu ni kila kitu kwako. So if he demands thanksgiving, give him thanksgiving. Namba 2, shukrani inafungua lango linalomruhusu Mungu aingie kwenye maisha yako. Kabla hujapeleka haja yako mbele za Mungu, just tafuta kitu cha kumshukuru Mungu kwacho. Lango likifunguka, anasema ingieni malangoni mwa Bwana kushukuru. Likifunguka, jiingize kule. Likifunguka, ingia kule. Utachukua unachokitaka. Utachukua sawasawa na utajiri wake katika utukufu wake. Utachukua sawasawa na haja ya moyo wako. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. But until the door is open, you cannot enter. You need a breakthrough door. You need favor. You need what do you need? Just thank him. Remember what he has done into your life. Remember what he has promised. Once you thank him, doors for his presence will be open for you. His personality will be open for you. His power will be open for you. His favor will be open for you. So tunapomshukuru Mungu, lango la kibali linafunguka, lango la mipenyo linafunguka, lango la utukufu linafunguka, lango la nguvu zake linafunguka. Asema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Nyweni mwake kwa kusifu. Na ndio maana Daudi katika Zaburi 103 kuanzia mstari wa kwanza anasema, nafsi yangu umhimidi Bwana na vyote vilivyo ndani yangu vihimidi jina lake takatifu. Kati ya mambo ambayo dunia imeyakosa katika kizazi hiki ni kukosa shukrani. Stop complaining. God in the name of Jesus.
Anza kumshukuru Mungu. Amen.
Namba 3, shukrani inaleta maongezeko na kuharibu kudumaa. Kwa kudumaa kunaharibiwa kwenye maisha ya mtu. Tunafahamu jua ya habari ya wana wa Israeli. Walijaa malalamiko. Kila walichokuwa wanalalamika kwacho kilibaki vile vile. Waliposema kile chakula nini hiki sasa? Peke yetu appreciate kilibaki vile vile. Yeremia 30 mstari wa 19. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala watakuwa wachache. Multiplies a little that you have, so you can escape stagnation just by thanking God and praising him na kumsifu.
Kwa kumshukuru Mungu.
Utaepuka kudumaa kwa kushukuru na kusifu.
I am